Lakini ni vyema tukafahamu pia madhara yanaweza kujitokeza kutokana na hitilafu hizo. Karibu injinia.
Ndio.
Asante. Madhara yanaweza kujitokeza kutokana na hitilafu hizi ni kama yafuatayo. Kwanza, kuna vifo na majeraha kwa watu, na tumeshuhudia kuna watu wenzetu wanapoteza maisha kwa ajili ya hizi hitilafu.
Mm.
Pia wengine wanapata majeraha, tena mengine ni mabaya. Lakini pia kuna uharibifu wa mali endapo nyumba zetu zinaungua.
Mm.
Kuna wakati hata magari yameangukiwa na nguzo za umeme.
Mm. Mm.
Huo ni uharibifu wa mali. Lakini pia kuna wateja kukosa umeme, hivyo kuna athiri shughuli nzima za uzalishaji. Na mwisho shirika kupoteza mapato, kwa sababu tunapokuwa hatuna umeme, sisi tunataka kuuza umeme kila dakika. Kwa hiyo umeme unapokatika kulingana na hitilafu, tunakuwa tumekosa mapato yetu.
Sasa Mariam alikuwa na swali hapa, niliona aliliingiza hapa katikati lile la ni nguzo kuanguka ama karibu Mariam.
Nyaya za umeme ambazo tumekuwa tukizishuhudia mara nyingi zimeanguka barabarani, lakini tunashindwa ni nini ambacho tunatakiwa tufanye, au pengine
Ama nyingine imelegea mpaka imegusa bati.
au ingine inakukaribia ukipita unaona kabisa nikinyoka hapa naweza nikagusana na nyaya. Nini ambacho tunatakiwa tufanye kama tahadhari au hatua ambazo tunatakiwa kuchukua?
Unapoona kwamba kuna nyaya zimeanguka chini, hata kama sio kwenye maji, tafadhali usipite katika eneo hilo, hata kama hakuna maji, kwa sababu huwezi kujua hizo nyaya kama ni tusema nyaya hai, yani ziko live na umeme, mpaka utakapothibitishiwa na wataalamu wa TANESCO.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi usiguse hizo nyaya na wasiliana na TANESCO iliyoko karibu kupitia namba za emergency.
Mm.
Yeah, nafikiri tunaweza tukasema hivyo.
Sasa tumeshuhudia hivi karibuni, utatuambia make hii tahadhari ni tunazizungumzia zaidi ni za nje ya nyumba, utatukuja kutueleza pia na za ndani ambazo utatuelezesha vizuri hapa.
Yeah.
Za nje ambazo wengi zinaweza zikawakumba kwa kundi kubwa zaidi kuliko zile za ndani. Tumeshuhudia mvua ikinyesha hivi karibuni Tumeshuhudia mvua ikinyesha hivi karibuni na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona, nyumba nyingi zenye umeme maji yameingia ndani, tena yamefika mpaka kwenye dari. Ni hatua gani za kwanza, tahadhari gani ya kwanza ambayo anapaswa kuichukua kwa tukio kama hili?
Ya mwananchi wetu, kama uko nyumbani na nyumba imejaa maji, kitu cha kwanza unatakiwa uzime main switch au inaitwa switch kuu, ili uhakikishe umeme haumo ndani.
Mm.
Baada ya kuzima hiyo main switch, uwasiliane na watu wa TANESCO kwa ajili ya hatua zaidi.
Mm.
Hilo ndio kubwa la kufanya.
Na wewe main switch unaijua wewe?
Naijua ilipo, muhimu.
Eh?
Muhimu sana kuijua, naijua.
Inafananaje? Wewe siku wewe unafikiria switch lazima tuulizane hapa.
Ah, babu. Kwanza ukizima umeme kwenye main switch, ina maana umeme wote pale ndani unakuta umezimika.
Kwenye main switch pale kuna vidude vingi.
Ndio unatakiwa ukijue sasa ni kidude kipi ambacho unatakiwa ukizime, na kama hujui ni vyema ukatafuta wataalamu.
Mabwana huko mtaani, mtafute mtaalamu wakati tayari dharura ishatokea mpaka aje kama kuna ajali.
Nasemea kama hujui, before hujapata dharura, ni bora ukutane na wataalamu wa kuelekeza ili chochote kikitokea unajua kabisa nini ambacho unatakiwa kugusa.
Leo mbona umeniongelesha Kiingereza? Before wewe huyu.
Babu, mimi kuongea Kiingereza si kawaida yangu.
Mabwana ukaida wapi? Mabwana, tuambiane kabisa huko mtaani. Leo hii kama uifahamu switch kuu, main switch, chonde chonde chonde. Mtafute jirani yako tena ujiridhishe anajua, maana naye anaweza akakuonyesha switch ukazima line nyingine, Ukazima line nyingine.
Majirani hao. Siendelee kukupotosha.
Na umetuambia kwamba waya ukidondoka usisogee kabisa katika kwenye eneo hilo.
Usipite eneo hilo.
Kuna hali ambazo huwa zinatokea, upo ndani ya gari alafu waya imedondoka na imedondokea juu ya gari. Taratibu zikoje? Naweza nikafungua nikashuka ama nibaki ndani ya gari mpaka TANESCO atakapofika?
Hapo itategemea hali halisi, lakini kitu cha kwanza unapaswa uangalie kama uko salama mule ndani kwa hali iliyopo ili uweze kushuka, kwa sababu kama ni shoti tayari utakuwa umeshapata na utakuwa hufahamu.
Mm. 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 Mm.
Lakini ni vyema ukitoka ukakaa pembeni, lakini ile uhalisia wa ile hali ndio utakupa ili uweze next Uweze kupiga simu TANESCO waje wakusaidie.
Mm. Kwa sababu unaweza ukabaki kwenye gari kwa maana ukawa umekalia kochi ambalo lenyewe ni sponji alichopitisha umeme, lakini katika kushuka kwako ukaligusa bodi na ukapata shoti. Lakini unaweza ukaamua kubaki kwenye gari huku gari inaungua, alafu ukasema mimi nimepewa elimu ya kubakia kwenye gari tu ukateketea.
Hapo sasa.
Hiyo hali itategemea na uhalisia wa hali iliyopo pale, au kuna watu ambao wako pembeni wanakuona tatizo, wenyewe watapiga simu kukuitia watu wa TANESCO uje upate msaada wa kwanza.
Mm. Mm. Ni tahadhari zingine zipi za nje ya nyumba ambazo tunaweza tukaelimisha nao, injinia? Karibu.
Ya tahadhari zingine ambazo ni za ambazo zinazotokea huku mtaani nje ya nyumba, kwa mfano hatupaswi kujenga chini au karibu na inakopita miundombinu ya umeme.
Mm.
Unapokuwa chini ya miundombinu ya umeme, kitu chochote kinaweza kutokea. Yaani ile hitilafu niliyosema hapo mwanzo ya kukatika kwa nyaya kwa sababu yoyote ile, wewe ndio utakuwa mwathirika wa kwanza kama utakuwa uko karibu na hilo eneo.
Mm.
Lakini pili, jamii iache matukio ya wizi na hujuma kwa vifaa vya usambazaji umeme kama transformer. Hili ni ombi tu kwa jamii husika, wote tunahusika na wote tunatumia hizi transformer, zinatusaidia wote.
Mm.
Lakini pia unapoiba mafuta ya transformer, kuna mambo mawili. Kuna hasara ya kipesa, lakini kuna hasara inayosababishwa na ajali.
Mm.
Yeah. Lakini pia tahadhari nyingine, jamii iache kuwasha moto karibu na miundombinu ya umeme.
Mm.
Tumeshuhudia huko nje ya nani hii, nje ya mijini, kama huko shambani shambani hivi, kuna nyaya za umeme naamini nguzo za umeme zipo, lakini kuna watu wao wanachoma mioto labda kusafisha mashamba, na TANESCO tunajitahidi kuwekea uzio ambao kulimia nguzo zetu, lakini watu wanachoma na hivyo kusababisha nguzo kuungua. Na nguzo ikiwa porini, ile hitilafu itakuja mpaka kituo ambacho cha kupozea umeme, inarudi kutoka kwenye nguzo na hivyo kusababisha eneo kubwa kukosa umeme.
Mm.
Halafu pia kuna shida ya hizi nyaya za umeme ambazo zimeanguka chini au zinazoning'inia. Tunapaswa tusizishike kama ambavyo nimesema awali hapo.
Mm.
Hupaswi kushika, unatakiwa kutoa taarifa. Tahadhari nyingine ni kutoa kwa watoto ambao wanacheza mipira kutumia manati, kama hapo mwanzo nimesema, kama wanafunzi kwa mfano, wanakuwa wacheze mbali na miundombinu ya umeme. Hizi ndio tahadhari ambazo zinaweza zikachukuliwa maeneo ya nje ya nyumba.
Injinia, unawasemeaje wale watu ka switch kake ka ukutani kidogo kameleta usumbufu, kaenda dukani kakanunua, karudi kafungua ile switch, kaangalia waya mwekundu unaingia wapi, kafungua kapachika, mweusi unaingia wapi, wa kijani wapi, kaweka pale ukutani. Hii ni sawa sawa?
Hapana, hii haitakiwi. Ninawasihi wateja wetu wote ni kwamba unapokuwa na shida ya kufanya matengenezo ndani ya nyumba yako, unatakiwa utumie wakandarasi ambao wamesajiliwa na bodi ya wakandarasi CRB na wawe na leseni za EWURA. Hawa ni watu wataalamu, lakini pia wamekaguliwa. Kama nilivyosema kwamba vyuo viko vingi vinafundisha watu umeme wa ndani na wa nje ya nyumba na vitu vyote, lakini hawa ni mahususi kwa sababu tayari wamesajiliwa na bodi ya wakandarasi, lakini wamekaguliwa na EWURA kukidhi vigezo vya kufanya hizi kazi.
Mm. Mm. Kumekuwa na malalamiko katika baadhi ya watu injinia, na shoti zinapotokea ama ajali nyingine inapotokea, nyaya huwa zinatajwa kwamba nyaya hizi sio thabiti sana, huenda zimekuwa na namna ambayo sio sahihi. Ni kweli kwamba nyaya zipo feki?
Niseme hivi, wataalamu wetu ambao wamesajiliwa, hawa wakandarasi ambao nimewataja hapo mwanzo kwamba wamesajiliwa na EWURA, wamesajiliwa na bodi ya wakandarasi, pia wana leseni ya EWURA. Hawa wanafahamu vizuri nyaya zinazotakiwa kutumiwa, Kwa hiyo nawasihi kwamba wateja wetu, unapotaka kununua vifaa vya umeme ndani ya nyumba, tumia hao wakandarasi wa kushauri, watakusaidia kupata vifaa bora ambavyo vinakidhi viwango kwa ajili ya matumizi ya nyumbani mwetu.
Tukirudi hapa atakuja kutusaidia moja kati.